في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darasa yetu na ni darasa ya 12 katika mfululizo wa darasa za maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu. Bado tunaendelea kuishi katika aya ya 27 ya surati Shura. Aya ya 27 surati Shura inasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi, na lau Mwenyezi Mungu angekunjua riziki kwa waja wake akawapa zaidi ya haja. Ndivyo wanavyosema mufasiruna wengi, wakapewa zaidi ya kipimo, la baghaw fil ardh, basi wangevuka mipaka katika ardhi hii, kwa maana ya kwamba wangefanya ufisadi, wangefanya uharibifu. Kisha anasema walakin, ilivyo Mungu hakunjui zaidi ya hivyo, zaidi ya haja, ilivyo yunazzil biqadar, Mungu anashusha kwa kiwango, kipimo, qadar, kiasi, ala man yasha, kwa anayemtaka. Na sababu ni kwa kuwa innahu biibadihi, yeye kwa waja wake ambaye kawaumba Mwenyezi Mungu ni khabirun basir, ana habari tosha na anawaona, maanake ni muoni. Hii aya bado tunaishi nayo na tumesema kwamba ina mengi ya kuzungumzwa, lakini kila mara tutadokeza kidogo. Mufassiruna wanasema maana ya walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mungu angewakunjulia riziki waja wake. Kukunjuliwa ni kupewa zaidi ya haja. Swali dogo ni kwamba je, mwanadamu anaruhusiwa kutafuta zaidi ya haja? Majibu ni kwamba ndiyo. Yani sio haramu kutafuta riziki zaidi ya haja, kwa sababu wale wenye ziada zaidi ya haja ndio ambao wanaweza kusaidia ambao hawana, wanaweza kufanya ibada za kimali. Kwa mfano, wanaweza kwenda hija, wanaweza kutoa zaka. Kwa hiyo kutafuta zaidi ya haja sio haramu. Binadamu kama tulivyosema hapa tulipokuwa katika ulimwengu tunaoishi, anakwenda mbio sana kutafuta, na Mtume amesema kwamba tabia ya mwanadamu lau akipewa mlima jabali la mali, la dhahabu, la fedha, atataka mlima wa pili, akipewa wa pili atataka wa tatu. Hana ukomo katika kutafuta. Ndiyo maana kukinai na kuridhika ni katika masomo muhimu sana katika dini. Japo maana ya kukinai na kuridhika sio maana yake kutosheka na kidogo ukawa utafuti zaidi. Hiyo sio maana yake. Maana yake ni kutafuta kwa njia ya halali na hicho cha ziada. Lakini ukitadabbur aya hii, walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mungu angewakunjulia waja wake riziki zaidi ya haja, la baghaw fil ardhi, wangevuka mipaka katika ardhi. Suali ni kwamba lau kama mtu akitafuta riziki akapata zaidi ya haja na akajizuia hakuvuka mipaka, hukumu yake nini? Na atafute. Hiyo ndio maana yake, aende mbio. Lakini lau ikiwa kutafuta ziada kutakufanya uvuke mipaka ni haramu, utaingia katika lau basata Allahu rizqa liibadi la baghaw fil ardh. Kwa hivyo kama unaweza ukatafuta ziada bila kuvuka mipaka, bila kuvunja sheria, sio haramu. Sasa Mwenyezi Mungu anateremsha kwa kadari, kwa kipimo, kwa kiwango, kwa sababu chochote kinapozidi Bila utaratibu kinaleta maafa. Ukisoma aya nyingi za Qur'an utaona Mungu anasema mvua ameishusha biqadar, kwa kiwango, kwa kipimo, kwa kiasi. Kwa hivyo mvua ikizidi tunahitajia maji, huleta maafa. Hata mimea haikui mahala penye maji mengi, maji yakizidi pia haikui, kwa sababu kila kitu kinahitajia qadar. Lakini kama unaweza ukadhibiti maji mengi yasiharibu mmea, mmea utastawi. Kama unaweza ukatafuta ziada lakini usivuke mipaka, inaruhusiwa kutafuta. Sio kama tumeelewana? Kwa hiyo ziada si haramu, zaidi ya haja si haramu, lakini ikiwa utaweza kudhibiti mipaka. Mvua kunyesha nyingi ni sawa, huleta maafa, lakini zikidhibitiwa, miundombinu ikawekwa vizuri, maji yakadhibitiwa kiasi kwamba yasiharibu mimea, ile mimea itastawi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kudhibiti yale matumizi, tutafute zaidi. Lakini dunia sasa hivi imekwenda mbio zaidi ya haja, kiasi cha kuharibu mazingira, kiasi cha kuvuka mipaka. Sasa katika darasa iliyopita tulikuwa tunazungumza chini ya unwani inayosema West is best, nchi za kimagharibi ndio bora, kwa maana ya kwamba ndio kibla cha walimwengu kuiga maisha, namna ya kuishi. Na hapa tumezungumza kwa kirefu, tumeona kwa takwimu mbalimbali kwamba si kweli kwamba nchi za kimagharibi ni bora zaidi. Sio kweli kwamba zinafaa kuigwa katika shughuli za kiuchumi, wala kuigwa katika siasa yao, wala kuigwa katika utamaduni wao, wala kuigwa katika chochote. Kwa hivyo tulikomea katika taarifa ambazo tulikuwa tukizizungumza za watu wanaoitwa ni homeless. Homeless ni wale watu ambao hawana makazi. Tukaona kwamba Marekani kuna watu zaidi ya 500,000 kwa takwimu za miaka kama mitatu iliyopita. 500,000, 5.5 hawana makazi, ni watu ambao wanalala barabarani, ni watu hawana nyumba ya kudumu. Tumesema tatizo hili limetokana na kwamba gharama za nyumba ziko juu sana. Yaani mtu nyumba ya kawaida atalipa dola 1500, 2000, 2500. Pesa ambayo ukipewa Tanzania leo hii utakodisha nyumba ya maridadi, utakula wewe na mwanao na utabakiwa na akiba. Kisha raia wengi wanadaiwa. Yaani ni vigumu sana kumkuta mtu katika nchi za kimagharibi hadaiwi na benki au hadaiwi na lile kampuni au shirika analofanya kazi. Yaani ni kama vile muhali kwamba ni akipewa kazi tu mwaka wa kwanza, wao wenyewe wanamfuata na kumwambia tukopeshe gari, kopeshe nyumba. Yaani ndio maisha haya. Kwa hivyo kumkuta mtu ambaye hadaiwi ni vigumu sana. Kwa hiyo tatizo lililotokea Marekani karibuni, watu kukimbia nyumba, wameshindwa kulipa kodi, hawana uwezo wa kulipa. Nyumba nyingi zikawa hazina wakazi, mabenki yakaanza kudrop kwa sababu watu wameshindwa kulipa, wameacha nyumba, ile dhamana pia wameiacha. Na haya tunasema mara nyingi kwamba mtu anayekwenda kule ametoroka, anawasimulia kwamba kuna maisha mazuri, labda alikwenda kwa kibali cha ukimbizi, anapewa bila kufanya kazi. Lakini ilivyo sivyo. Kila mtu katika nchi za kimagharibi ni mtumwa wa kampuni, kampuni ima ni benki au kampuni iliyomwajiri. Wakati ambapo nyie akifa mtu kwenu mnaanza kuzungumza wangapi wanamdai, wangapi wanadaiwa, kule inafahamika kwamba yoyote atakayekufa anadaiwa. Kwa hiyo tunatizama kwamba ana nini ili benki ichukue, ili kampuni iliyomwajiri ichukue. Na haya imeanza kuingia kwetu. Ukienda katika nchi za Kiarabu, mtu akiajiriwa tu anapewa gari mkopo, anapewa hiki mkopo, anakatwa kidogo kidogo. Mara nyingine anapewa wa pili kabla hajamaliza. Hii ni aina ya utumwa.
Ndio maana leo hii pakitizama uchumi wa dunia wote, tizameni jambo la ajabu, uchumi wa dunia wote ukiwekwa katika thamani ya fedha, alafu tukachukua upande wa pili madeni yote yakawekwa katika thamani ya fedha, eti madeni ni makubwa kuliko uchumi. Unauliza ametoka wapi? Si kama tumeelewana? Yaani ile mali ya dunia yote tukiikusanya thamani yake kwa fedha, tukaja tukachukua madeni ya dunia yote thamani yake kwa fedha, madeni ni mara kadhaa, mara nyingi kuliko uchumi wa dunia. Swali ni kwamba hayo madeni yametoka wapi na mali halisi iliyokuwepo ni hii? Na ndio tatizo la riba, unadaiwa pesa ambayo haina mzunguko wa kiuchumi, haipo kihalisi. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna watu sampuli hiyo Marekani hawana makazi na ni wengi sana. Wanasema kwamba katika kila watu 10,000 Marekani, watu 17 hawana nyumba, hawana makazi. Kila 10,000, 17 hawana nyumba, hawana makazi. Na tukaona takwimu zinasema kwamba mwongo mmoja ujao, yani miaka 10 ijayo, hii idadi ya watu 550,000 itakuwa mara tatu. Wanasema ita triple. Patakuwa na watu kiasi 1,600,000 hawana makazi. Kwa hivyo wao wenyewe wanafahamu kwamba kwa tabia ya uchumi tuliokuwa nao hatutopunguza bali tutaongeza umaskini. Tumetaja reference ya takwimu hizi, lakini vile vile katika gazeti la Washington Post, gazeti maarufu, wametoa taarifa za namna hiyo hiyo na idadi hiyo hiyo ya watu ambao hawana makazi Marekani. Vile vile kuna university mbalimbali kubwa kubwa kama University ya Nevada, ni taasisi ya kielimu, imetoa takwimu hizo hizo kwamba hizi ni taarifa rasmi za watu ambao hawana makazi Marekani. Taarifa vile vile zinaonyesha kwamba mwaka 2016 nchi ya Ujerumani watu 430,000 hawana makazi, ni chokoraa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba 50% ya hao umri wao ni juu ya miaka 50. Unaweza ukasema hili jambo kwetu haliwezekani, tukawepo na watu wazima wanaolala barabarani, kwa sababu kwetu ni nadra. Ndugu zangu, kwetu ni nadra, ni wachache hata kwa asilimia. Hana nyumba, hana hata kibanda, ni kwa sababu familia iliharibika tangu zamani. Kwa hivyo hawa hawana pa kukimbilia. Huyu mtu mzima hana sila na yoyote yule ambaye anaweza akamuunga, kutokana na yale tulioelezea kwamba familia ilishaharibika. Ufaransa mwaka 2012 takwimu zinaonyesha kwamba watu 141,000 hawana makazi, ni homeless. Australia 2016 watu 116,000. Ndio tukauliza maswali, sisi tunatakiwa tuige nini? Kwa nini pawepo na matajiri namba moja duniani katika nchi hizo, alafu pawepo na maskini hawa? Na kuna sheria gani zinazowalazimisha wale matajiri wahudumie hawa? Sisi katika Uislamu kuna sheria zinazomlazimisha mwenye nacho ampe huyu. Lau ingekuwa ni dola ya Kiislamu ni lazima utoe, sio za kwako. Yaani zaka sio hela yako, sio mali yako. Khumsi sio mali yako, ni sehemu ya mali ya mtu fulani iko katika mali yako, unatakiwa ufanye jitihada za kuifikisha. Adul amanati ila ahliha. Sasa kuna sheria gani zinazomlazimisha tajiri amwangalie huyu? Ikiwa hakuna, kwa kujitolea tu hawezi kufanya, lazima pawepo na sheria. Sasa haya yametokana na nini? Yametokana na mapinduzi ya viwanda yale tuliyoelezea. Mapinduzi ya viwanda ndiyo yalosababisha vile vile ukoloni. Algeria, acha Tunisia na acha Morocco, Algeria peke yake, wale waliokufa kwa sababu ya kupigana dhidi ya ukoloni, Ufaransa inasema ni 400,000. Takwimu rasmi zilikuwa zinaonyesha kwamba ni milioni 1.5.
Takwimu nyingine zinasema ni milioni 6.5. Miaka mitatu iliyopita Emmanuel Macron akawa na mzozo wa kimaneno na rais wa Algeria juu ya idadi. Yeye anasema ni 400,000 tu, alafu huyo rais anasema wa Algeria anasema ni milioni 6.5. Tuchukulie kwamba ni 400,000 kweli, lakini kwa nini wauawe? Walikosa nini? Ndio haya mambo tunasema kuna kitu kinachoitwa Eurocentric view, mitazamo ya Ulaya katika kuieleza historia, na Afrocentric view, mitazamo yetu sisi. Yaani sisi tuliouawa tunasema tuliuawa kiasi hiki, aliyetuua anasema hapana, tuliwaua kiasi hiki. Milioni 6.5 ikiwa ni kweli au tupunguze tufanye nusu yao, kwa nini pasizungumze taarifa za mauaji yaliyofanyika Algeria? Acha Morocco na Tunisia, zinazungumzwa za Wajerumani walioua Mayahudi na idadi ikaongezwa. Ukisoma kitabu cha Walter Rodney, hichi kinaelezwa sana katika shule zetu na university kuhusu historia. Huyu mwandishi wa bara la Latin America, kule bara la Amerika, yeye mitazamo yake ni ile ya kwetu kama Waafrika, kwa sababu hawa ni watu waliodhulumiwa. Anathibitisha kwamba waliochukuliwa kuwa ni watumwa kutoka Afrika kupelekwa Marekani na Ulaya ni watu zaidi ya milioni 100. Yaani hawa kuacha wale ambao walikufa njiani, akiugua hafai kutibika, wanamrusha katika maji, kwa sababu biashara hii haikufanyika miaka miwili mitatu, ni miaka mingi, tangu karne ya 15 mpaka utumwa unapigwa marufuku, ni miaka kadhaa, karibu miaka 500, miaka 400. Shughuli bado zilikuwa zikiendelea endelea mpaka pakaja mapinduzi ya viwanda. Sasa wao wanasema tulichukua wangapi? Wanasema watumwa tuliwachukua ni milioni 10 tu. Tuchukulie ni kweli kwamba watumwa waliochukuliwa Afrika kupelekwa Ulaya na Marekani ni milioni 10. Haya milioni 10 wachache. Na ushahidi wa kwamba walichukuliwa, si ndio hawa wako huko bado? Wale waliorudi Liberia wakatengeneza nchi ni wale walioshindwa wakaamua kurudi, wakatafutiwa mahala kwamba hapa ndo kwenu, wakatengeneza nchi Liberia. Kwa hiyo Liberia ni nchi ya watu waliotoka utumwani kule, wakaamua sasa kaeni hapa, tengenezeni nchi. Lakini wote wanaitwa Black American, historia yao nini? Sisi tuna kitu gani cha kuiga nchi za kimagharibi ikiwa historia ya kukua kwao ni hii? Sasa ukoloni tunasema umekwisha, japokuwa kweli haujaisha, bali ukoloni wa sasa hivi ni mbaya zaidi. Lenin ni mmoja katika wanafunzi wa Karl Marx, katika watu waliosimamia mapinduzi ya Russia. Yeye anasema hivi, huu ukoloni huu ambao umeshakwisha sasa hivi tunaosema umekwisha, ulisababishwa na kitu kinachoitwa ubeberu. Ubeberu ni lugha ya Kinyerere ya kwetu, yani imperialism. Ubeberu maana yake ni nini? Ubeberu maana yake ni kuvuka mipaka ya nchi yako kwenda kuchukua rasilimali za wengine, yani zile za kwako hazitoshi. Ndio ile walau basata Allahu rizqa liibadi, ile haja yako na nchi uliopewa wewe haikutoshi, ardhi uliopewa wewe unaenda kupokonya za wengine. Hiyo ndio maana ya ubeberu. Huyu amesema hayo aliyosema. Kuna bwana anaitwa Rajai Mwirani, yeye anasema sasa huo ubeberu na wenyewe una hatua yake ya juu. Hatua yake ya juu zaidi ni utandawazi. Utandawazi ni aina ya unyonyaji, kwamba yule yuko kule anakunyonya tu, hahitaji kuja. Ni mfumo ambao unarahisisha aliyekuwa mbali kuweza kuchukua kilichokuwa mbali yake bila kufika. Hana haja ya kutoka nchi yake akipata. Sasa haya yote yametengenezwa na nadharia Ya mtu anaitwa Rostow. Anasema hivi, ili nchi zetu ziendelee zinatakiwa zipitie hatua tano. Hatua hizi ni hatua za lazima ili sisi tuweze kuendelea. Anasema sisi tuko katika jamii inaitwa al-mujtamau at-taqlidi, traditional society. Anasema hapa ndio hatua tuliokuwa nayo sisi, kwa maana ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni ya kienyeji. Na moja katika sifa ya maisha ya kienyeji, familia ni kubwa sana. Na panazungumzwa kwamba sio kubwa tu, yani mtu anaweza kuacha wajibu wake ili asaidie familia. Hii ni kasoro, ndivyo Rostow anaposema. Na mifano ni kwamba kuna watu waliacha kwenda shule ili waweze kumtunza bibi na babu. Anasema hii familia haiwezi kuendelea. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni hii, na watu hawataki kubadilika katika hatua hii ya kwanza. Jamii ile ya kwanza kabisa, maisha yao watu hawataki kubadilika, na vichwa ni baba na mama. Kisha familia, hatua ya pili ni ile ya mwanzo wa kuanza kubadilika. Tunazitaja tu hizi. Wanasema ashurutu as-sabiqatu lil-intilaqi, watu wanaanza kubadilika taratibu. Wakati huo watu wanaanza kuzungumza utaifa, utaifa wao, sisi kina fulani. Kisha wanaanza kuzungumza dhidi ya utumwa na ukoloni. Anasema hii ni hatua ya pili. Nchi zetu nyingi zilitoka hapo. Panaanza kuwa na taasisi za kifedha, sio watu binafsi, kunakuwa na taasisi za kifedha. Kisha watu wanaanza kuwa na mielekeo ya elimu, kwenda kusoma. Hatua ya tatu anasema ni ku take off al-intilaq. Panaanza kuwa na teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni hatua ya tatu. Panaanza kuwa na mapinduzi ya kisiasa, mabadiliko ya kisiasa. Watu wanaanza kuzungumza vipi tunaweza tukaendelea. Hatua inayofuata ni ya nne, nayo ni kuanza kuwa na mapinduzi sasa ya viwanda ambayo wao wamepita wao. Nazitaja tu hizo kwa sababu nataka hatua ya tano. Hatua ya tano na ya mwisho ni asrul istihlaki aljamahiri alkabir, ni zama za matumizi makubwa. Hii ndio hatua wao wako pale. Matumizi makubwa ni yale matumizi ya kwamba hayana dharura, lakini watu wanatumia matumizi makubwa, na sisi tunaigaiga hivyo. Kwa mfano, inawezekana kabisa mmoja katika sisi akaingia supermarket akatumia 100,000, jambo la kawaida, 100,000 ambayo ni mshahara wa mtu na si kwamba amenunua vyakula vya mwezi. Hapana, amenunua juisi ya 12,000, amenunua siagi ya 20,000, akanunua sijui kuna nini pale. 100,000 imekwisha kitu hata kila siku moja au siku mbili. Hayo ndio matumizi makubwa ambayo ni tabia hii ya uchumi huu wa kibepari, ambapo watu wakishakusanya zaidi wanafikia katika hatua ya kutumia sana. Taban tunaelewa kwamba kuna ambaye anatafuta 500 aitumie kwa siku, lakini kuna ambaye akiingia supermarket 50,000 60,000 lake anaitumia na wala haisi kama amefanya kitu, yaani hajafanya chochote, kitu cha kawaida. Lakini suali letu la msingi ni kwamba kama wao wamefikia hatua ya maendeleo ya matumizi makubwa katika jamii zao, hakuna watu ambao hawana chochote. Hii safari ya kufikia katika matumizi makubwa haijaacha wengine njiani? Hilo ndo swali la msingi. Tumefikia katika zama ambazo sisi tunaona kawaida, zama ambazo maji yanauzwa, maji ya kunywa, na ukishayanunua yale maji mjini alafu ukayanywa lita moja, ikafikia wakati unataka kuyatoa, lazima pia vile vile huduma ya kuyatoa ununue. Yaani unanunua maji ya kunywa na kwenda haja ndogo vile vile unanunua huduma hiyo. Sisi tunaona kawaida, lakini na mtu mwenye umri wangu tu ajiulize, miaka ile tukiwa wadogo, ukiambiwa mtu anauza maji ya kunywa ulikuwa unajisikiaje? Yale maji ya kunywa sio kwamba ni maji tofauti, Hayana WhatsApp, hayana Facebook, hayana chochote, ni maji tu, yaani maji ya kunywa ambayo yana vigezo vyote vya maji ya kawaida, bali yametengenezwa yafanane na maji ya kawaida. Mtu anakuambia haya maji mimi ya kuchemsha haya mimi siyapendi, siyawezi. Na ukiyachemsha yakapoa, kitaalamu ni maji salama kabisa. Lakini ukishakuwa na mentality ya istihlaki, ni kwamba hata yale maji ambayo unaweza ukachemsha nyumbani huyataki, unataka yawe kwenye chupa unywe. Hiyo ni moja katika istihlaki. Huduma ya maji katika maisha yetu ni huduma ya bure, na maji kamwe hayauzwi. Lakini sio huduma ya bure sasa hivi. Huduma ya mtu kujisaidia ni huduma ya bure katika maisha yetu. Ni jambo la kawaida kwamba kuna public toilets au nyumba ya mtu ukitaka kujisaidia, huduma hiyo inauzwa. Istihlaki hii inatufunza kwamba kila kitu kiwe kinauzwa. Nakumbuka zamani ukitaka kukandika nyumba yako unataka unahitajia mavi ya ng'ombe, maana kukandika nyumba lazima uchanganye kidogo na mavi ya ng'ombe ishike sawa sawa. Nadhani kina Liza mule wanajua vizuri. Yale unakwenda kwenye nyumba ya mtu unapewa. Sasa hivi unakwenda kununua mavi ya ng'ombe, na jina lake haitwi mavi ya ng'ombe, yanaitwa mbolea. Ni kweli ni mbolea, lakini kuyaita mavi ya ng'ombe ni kushusha thamani. Ni mbolea, unakwenda kununua inauzwa. Lakini ni kitu cha kawaida katika miaka tuliyopita. Ndio maana wazungu hata katika maoni anasema na kuuzia maoni yangu, ni lugha ya Kiingereza, kwa sababu hata maoni yanauzwa. Kwa hiyo zama za matumizi makubwa ni zama ambazo hata ambacho kilikuwa hakina thamani kitatengenezewa thamani, kitauzwa. Sasa hivi kuna watu ambao wanauza mazingira. Anauzaje mazingira? Yeye ana heka zake na zina misitu, anataka alipe kwa sababu anatunza mazingira. Hii ni biashara kubwa duniani sasa hivi. Umeshawahi kusikia hilo? Ardhi ni yako, miti ni ya kwako, unauza kwamba wewe hutoikata. Kwa hiyo ile hali ya kwamba sitoikata mazingira ya mazuri, hiyo unaiuza. Ndio maana sasa leo hii kuna watu ambao, na tuko wengi, akiingia hotelini, na kuna hoteli zinafahamika, kuna hoteli ambayo ukiingia wewe huulizii chakula bei gani. Kwanza aibu ilivyokaa tu si ya kuulizia bei ya chakula pale, watu wanakula kisha wanaulizia bili, na anaingia pale yeye ameridhika tangu mwanzo kwamba nakwenda kula, bili itakayokuja nitalipa. Sasa ole wako wewe ambaye unataka uandikiwe vitumbua shilingi 50, mandazi kadha, chai 500, ingia pale ukale, alafu baadaye ulizia bili. Ni mtihani. Taban, na mtu anakiingia tu mwenyewe anajua pale namna palipokaa tu. Sasa namna palipotengenezwa, zile tiles zake, makochi yake, mazingira yalokuwa, wewe ndio utanunua yale mazingira. Yale mazingira yanauzwa. Kwa hiyo maji ya 500 ukiyanunua 7,000 lazima ukubali, kwa sababu umeuziwa maji plus nini? Makochi, mazingira na kile unachokiona pale. Soda uliozoea kuzoea kununua 500 utainunua 7,000. No. Tikiti moja kubwa linauzwa 5,000, kubwa sana. Lakini utakunywa juisi ya tikiti ambayo hata sukari haina, maana haijachanganywa na chochote, utainunua 7,000. Ndio yale tumeyazungumzia crisps ambayo ni kiasi kimoja kinauzwa, crisps inauzwa 5,000, alafu ile 5,000 unaweza kununua ndoo ya viazi. Lakini ukitaka hayo ya mass consumption yapo, Uislamu unasema sasa wewe unazo, ndio walau basata Allahu rizqa lilibad, nazo, lakini lazima nitumie vibaya. Kwa kuwa nazo za ziada lazima nitumie vibaya. Uislamu haukubali hivyo. Kama kuna nafasi ya kutumia chini ya hapo, sio lazima nitumie juu tu, gharama kubwa tu, kwa sababu nazo. Hapana. Na sisi tuna maradhi. Ukiingia airport, mmepanga foleni, kuna sehemu maalum inaitwa ya VIP. Si mnajua kuna VIP eh? VIP begi lako litabebwa, utapitishwa pale, ukifika pale na kahawa utakunywa ndio upite. Yaani kutoka kwako usitoke na wenzako, kwa lugha nyingine.
VIP inalipiwa. Mimi mwenyewe nikitaka sasa nipite VIP napita, sio? Lakini nalipia. Na VIP ni very important person, yani mtu muhimu sana. Unataka kuwa muhimu sana, kalipie upite pale, sio? Unaenda unapita VIP. Wakati wa kushuka unashushwa wewe wa kwanza, kuna gari inakusubiri na kubeba na kupeleka. Kuna watu wana maradhi hayo, yuko tayari hata kukodisha mtu amfungulie mlango tu wa gari. Ndio mkaona katika nchi fulani kwamba yule aliyekuwa mbele waziri anayemfungulia mlango wa gari yuko nyuma, lakini ile gari kabla haijasimama amefika tayari yule atakayemfungulia aliyekuwa nyuma. Akishamfungulia aliyekuwa nyuma ndio anatoka amfungulia aliyekuwa mbele. Kwa hivyo kama wewe utafungua mwenyewe, unaambiwa hujui protocol, hujui itifaki, itifaki haijazingatiwa. Kuzingatia itifaki ni kwamba usifungue mpaka ufunguliwe. Sasa kuna kufunguliwa, anayefungulia mtu mlango na yeye lazima afunguliwe, kisha amfungulie aliyekuwa mbele. Watu wanafanya hivyo kwa sababu anazo pesa tu. Mwingine hamna hatari yoyote ile ya amani, yaani nchi ina usalama, hakuna wasiwasi wowote, lakini ataweka watu saba wa kumchunga. Yaani pawepo na watu saba wanaomlinda, akitokeza mahala wako watatu wametangulia, wengine kwenda hivi. Tabaan ni michezo, ina maana yake, kwa sababu nyie mkishaona jamaa anafanyia yule, nyie mtamfanyia yule jamaa. Hata wewe ukifika kumsalimia unainama kidogo, sio? Si jamaa anachungwa na watu saba. Amefika pale watu wamesimama, amemfungulia, ameshuka. Nyie wote mkimwona mtamuona vipi? Kwa hiyo kuna sinema zinatengenezwa na watu, lakini si bure. Ni istilaki, haina maana. Yule bwana mwenye kifua pale anakula kuliko huyo anayemchunga, anatumia kuliko huyo anayemchunga. Kwa hiyo ndugu zangu, tumerefusha kidogo, tukomee hapa. Kwa hivyo kuna zama hizo ambazo sisi tunaanza kuzivaa katika mavazi yetu, katika vyakula vyetu, katika safari zetu, katika kila kitu, na hizi zinatengenezwa na jamii ya kibepari. Tukomee hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi